Kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia. Ondoka na uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia. Ujumbe wangu leo unasema arise and shine.
Ondoka na angaza.
Ondoka na uangaze, au inuka na uangaze. Siku zote mtu aliyekaa chini eneo moja muda mrefu, amekaa mahali pa upweke kwa muda mrefu, amekaa katika mazingira ya ukiwa kwa muda mrefu, lazima afahamu pale alipokaa hakukaa kwa hiari yake, ila amekalishwa kwa lazima. Na huyu aliyekalishwa kwa lazima, utaweza kuona kwamba pale alipo amekaa kwa muda mrefu sana, ila hapapendi, hana furaha napo, yaani haenjoy yale mazingira, ana simanzi kila anapoona ile hali, akitamani itoke lakini haitoki, hana uwezo wa kuitoa ile hali. Amepambana kwa jinsi zote alizoweza kwa muda wote anaojua, katumia uzoefu na ujuzi, fedha na kila kitu, lakini kuna hali imegoma kuondoka. Sio kwamba amejichomeka kwenye hayo mazingira, ila amejikuta yuko kwenye hali fulani, yuko kwenye mazingira fulani, hana uwezo wa kutoka hapo mwenyewe. Kapambana, kashindwa, katafuta usaidizi wa kila namna, imegoma. Kuna aliyemweka hapo, kuna aliyemkalisha hapo. Ili awe salama, upweke uachane na yeye, simanzi yaachane na yeye, vurugu ziachane na yeye, mateso yaachane na wewe yeye, na kila aina ya hali mbaya iachane na yeye, lazima atokee mwenye nguvu amwambie ondoka. Mtu mmoja akiwa dhaifu toka kuzaliwa kwake kwa miaka 40, akiwa amekaa mahali ambapo inaaminika kwamba pana kisima, na mara moja hutokea malaika wa Mungu akaingia kwenye yale maji akayatibua, na baada ya kuyatibua, mtu mmoja wa kwanza atakayewahi kuingia kwenye yale maji, upweke wake unaishi, magonjwa yake yanaishi, matatizo yake yanaishi, msiba wake unaisha. Hata kama ni kiwete anatembea vizuri, hata kama ni kipofu ataona siku hiyo. Yesu akiwa ametokea mahali pale, akakutana na mtu ambaye yamkini alionekana na upweke kuliko wote, yamkini alionekana na shida kuliko wote, ana mawazo, ana msongo mkubwa wa mawazo kuliko wote, labda ana mateso makubwa na mazito kuliko wote. Yesu akaingia akahojiana naye, akamwambia inuka uangaze. Hata yule mwanaume alipoona kwamba mbona hii ni dalili ya muujiza, lakini mbona kama haya maneno hayaonyeshi kama kuna muujiza, maana nilishazoea kumuona malaika anakuja, na mara zote malaika anapokuja, miaka yangu yote, uzoefu wangu, sina nguvu ya kwenda kuingia kwenye kile kisima. Lakini Yesu akatokea mwanaume akamwambia, hapa sio malaika anayekuja kuongea na wewe, hapa ni bosi na meneja wa malaika wote, nimekuja kukwambia inuka uangaze. Mwanaume akainuka kweli, kama vile utani, lakini ndivyo ikawa hivyo, sio utani, ikawa kweli. Alipoinuka akatembea. Jamii nzima ikashangaa, imekuwaje mtu ambaye miaka 40 ameteseka katika hali hii, amekuwa kiwete toka tumboni kwa mama yake, mwanaume huyu amekuwa mpweke, amekuwa na simanzi, amekuwa na huzuni, imekuwaje leo mwanaume huyu anacheka, anatembea? Yesu alitokea akasema, inuka na uangaze. Na mimi leo nasema, leo ni siku ambayo utainuka na utaangaza. Wewe uliyekaa mahali pamoja muda mrefu, sikia sauti hii. Mungu atakuinua na utaangaza. Isikie sauti hii inapiga kelele kwamba inuka na uangaze.
Maana nyota njema, nuru ya Bwana na utukufu wa Bwana umekuzukia. Sema amen. Maisha haya ya upweke yanatokana na giza. Giza likiwa limemfunika mtu. Biblia inasema mstari ule wa pili, anasema maana tazama, giza litafunika dunia na giza kuu litazifunika kabila za watu, bali Bwana atakuzukia wewe na utukufu wake utaonekana juu yako. Utukufu wa Mungu utaonekana wapi jamani? Kwa hiyo ina maana kabla utukufu wa Mungu haujakujilia juu yako, maisha yako yamefunikwa na nini? Giza. Biblia inasema giza limeifunika dunia. Sio tu dunia, giza limefunika kabila za watu. Wewe unatokana na kabila fulani. Mimi ni Mwarusha, Masai fulani. Sawa eh? Katika uarusha wangu na katika umasai wangu, mimi kama Philipo Mollel, kwenye boma letu kuna giza. Giza limezukia dunia, limezukia mtaani kwako, limezukia kwenye boma ulilozaliwa, limezukia kabila lako, giza limefunika. Na kwa sababu giza limefunika, huangazi. Haujainuka. Uko wapi? Chini. Ni maombi yangu kwamba utukufu wa Mungu ukuzukie kwenye maisha yako. Ni maombi yangu kwamba nuru ya Bwana ikuzukie. Anasema utukufu wa Bwana umekufunika. Utukufu wa Bwana umekufunika juu. What does it mean?
Maanisha nini?
Hii ina maana uwepo wa Mungu umekufunika. Hii ina maana upako wa Roho Mtakatifu uko wapi? Juu yako. Mtu yeyote ambaye amepata neema ya kubeba upako wa Mungu anafanyika kuwa nuru, kwa sababu yeye anayeangaza ni nuru. Na neno linasema inuka uangaze, kwa sababu nuru imekuzukia, utukufu wa Bwana umekufunika juu. Inuka uangaze. Mtu gani ambaye ana ujasiri wa kuinuka na kuangaza? Ni yule ambaye amezukiwa na uwepo wa Mungu. Maisha ya mwanadamu yanahitaji uwepo wa Mungu kuliko kitu kingine chochote. Mahali popote utakapokwenda utakutana na mtu ambaye amefunikwa na giza. Utamkopesha pesa. Lakini ukimkopesha pesa mtu ambaye amefunikwa na giza, kuna asilimia ndogo sana za kupata hiyo pesa. Utafanya makubaliano ya kibiashara na baadhi ya watu, lakini kama wale watu wamefunikwa na giza, na kuhakikishia ya kwamba hayo makubaliano yana dalili ya kuvunjika kesho. Utaingia kwenye mahusiano ya ndoa na kila mtu ataona hapa mahali kweli pana ndoa, hawa watu hawatanii, wako serious. Lakini kama mwenza wako ama kama ni wewe umefunikwa na giza, hiyo ndoa hata kama itafungwa hakutakuwa na mafuna, hakutakuwa na kitu kizuri huko ndani. Kwa nini? Giza likimfunika mtu ni huzuni. Ukiambatana na huzuni, it is either you are the light,
Uwe ni nuru.
Na kama wewe utakuwa nuru, maana yake huyu aliyefunikwa na hili giza utamsaidia. Ila kama we ni giza unakutana na giza, jumlisha wewe mwenyewe, weka pale sawa sawa, giza giza square, si ndivyo? Yaani ni majanga. Mtu mmoja mtumishi wa Mungu akapigiwa simu na mfanyabiashara mmoja mkubwa hapo Dar es Salaam. Anambia bwana, ilikuwa saa 6 usiku. Bwana, naomba tukutane mahali fulani. Nina sadaka yangu. Yule mtumishi anasema alikuwa na uhitaji wa viti 2000 kanisani. Ni mtumishi mkubwa hapo Dar. Kwa hiyo alikuwa na uhitaji wa viti 2000 vya kukaa waumini wake. Kwa hiyo ilikuwa anahitaji milioni 20. Na yule jamaa anamwambia nina sadaka yangu milioni 20. Kwa hiyo hela ile ile kizati. Tukutane saa 6 usiku. Anaambia bwana muda umeenda saa hizi. Anambia bwana njoo bwana. Mtumishi akachukua msaidizi wake wakaenda.
Kwenye gorofa lake anajenga, kanasema lilikuwa linajengwa gorofa nani? Linajengwa. Kufika pale yule jamaa anamwambia, sasa Mungu kaniambia huku ndani hii cheki lazima nikakupie kule juu kwangu gorofani. Jamaa akamwambia hapana. Machale naye akamcheza, akamwambia hela naitaka, ila kunipia kule. We bwana, nakuamuru hapa kwa jina la Yesu, andika cheki nipe hapa hapa. Anasema yule jamaa alikuwa na vibrate hivi, akaandika, akamwambia sasa kesho saa 4 mimi nakuja hapa, naenda kuchukua hela benki, alafu nakuja tukaombe huko juu unapotaka. Saa 2 jamaa amefika benki, meneja anamwambia bwana, nimepigwa simu na huyu mwenye hii account amesema nisikupe hela. Akapiga simu, bwana wewe umesema nisipewe. Ah, bwana apewe hela. Akapewa hela. Anatoka anamwambia sasa ndo nakuja hapo tuombe. Anambia ah, bwana wewe hela si ushapata, haina haja kuomba tena, nimeahirisha. Swali, kwa nini ahirishe? Baada ya siku kadhaa, rafiki wa yule jamaa mfanyabiashara anampigia huyu mtumishi, bwana mtumishi wa Mungu hongera sana. Shetani ana wachungaji wake wengi tu. Tuiache hayo, turudi tujadili yanayohitajika na nafsi zetu leo. Kitabu cha Waamuzi mlango wa 6 mstari wa 11 hadi wa 12. Biblia inasema malaika wa Bwana akaenda akaketi chini ya mwaloni uliokuwa katika Ofra, uliokuwa mali ya Yoashi Mwabiezeri, na mwanaye Gideon alikuwa akipepeta ngano. Malaika wa Bwana akamtokea akamwambia, Bwana yu pamoja nawe, e shujaa. Bwana yu pamoja nawe, e shujaa. Yaani lazima Mungu ajitokeze kwenye maisha yako, afanye maamuzi ya kukunusuru kama hivi alivyojitokeza kwa Gideon. Tutaisoma hii habari vizuri. Kama Mungu hatajitokeza kwenye maisha yako, maisha yako hayatanusurika, kwa sababu giza liko kila mahali. Jana nimesoma habari hapo, sijui ni Moshi, kumetokea ajali. Watu wamenunua gari RAV4 mpya ina wiki moja tu, wako watatu wamefia hapo. RAV4 ina wiki moja, hawakujua kama gari walionayo ni jeneza. Mtu mmoja ambaye ni mashuhuda, baada ya kufungua buti anasema amekikuta kichwa cha mtu mmoja kiko hichi ni kifo kibaya, kichwa kimekatwa kiko kwenye buti. Giza liko barabarani. Unawezaje kuwa salama unapokuwa barabarani? Giza liko kwenye majumba. Umeme unaweza ukapata itilafu, gesi jiko linaweza likapata itilafu, nyumba nzima inaungua, watu wanakufa. Giza liko kila mahali. Yaani inabidi Mungu mwenyewe afanye jitihada za kumtuma malaika ama kumtuma mtumishi wake, kumtuma mjumba wake, au yeye mwenyewe aje ili akunusuru na giza, maana giza ni nyonga nyonga. Siamini katika kufa mapema. Siamini katika vifo vibaya. Siamini katika majanga. Yaani I don't believe. Siamini katika kuugua na kuteseka. Yaani unaugua unateseka mpaka unakufa. I don't believe.
Siamini.
Naamini hapo hayo kwa sababu giza ndo linafanya hilo kazi. Kazi ya giza ni kuiba afya, kuiba uzima, kuiba baraka, kuharibu na kuua. Lakini kuna huyu ambaye kazi yake ni kuleta uzima wa milele na baraka tele. Tumpige makofi. Huyu mwanaume tunataka tukae naye usiku na mchana. Yeye atatuhakikishia kuwa salama katika dunia hii iliyojawa na giza kila mahali. Arise and shine maana yake ni nini? Anasema inuka uangaze, ondoka uangaze. What does it mean?
Inamaanisha nini?
Ni kufanya kazi kwa bidii ili kustawi ukiwa pamoja na Mungu.
Kufanya kazi kwa bidii ili kustawi pamoja na Bwana. Biblia inasema mimi ndimi nikupae nguvu za kupata utajiri. Mafanikio na ustawi lazima yaletwe na Mungu kwenye maisha yako. Mafanikio na ustawi yakiletwa na elimu ulionayo, yakiletwa na ujuzi ulionao, yakiletwa na uzoefu ulionao. Siku uzoefu ukikata, mafanikio na yenyewe yanakata. Siku elimu yako ikionekana haina maana tena, basi mafanikio yako yanakata hapo. Ndio huku kunaitwa kustafu. Kwa nini anastaafu? Elimu yake inaonekana haina maana tena katika umri wake. Kwa hiyo baada ya kustafu unapewa mafao yako ya miaka yote uliyotumikia, lakini yale mafao siku zote hayadumu na we milele. Ni mwaka mmoja tu, yakizidi sana miaka miwili. Nakumbuka babangu mmoja mkubwa alikuwa askari afande mzuri sana Dar es Salaam, alistaafu mwaka 97. Hey, alipata hela ambazo hajawahi kuzishika. Kwanza alinunua nyumba aliyokuwa anakaa mzungu. Kwa na sisi tulienjoy kuishi pale. Maua maua, miti miti, yani nyumba ya wazungu, usifanye mchezo. Visima visima, yani fresh. Midoli midoli ya watoto humu ndani. Tulikula good time. Miezi 6 ile. Ile maisha. Nakumbuka ule mzee alikuwa anauza mpaka visu. Anachukua kisu juu. Mama anamuuliza, "Wewe mzee vipi sasa?" Ah, wewe acha, hatuna hela ya sukari. Kisu anaenda kuuza 2000, anakuja kununua unga. Yaani hajawahi kuyazoea hayo maisha ya kubangaiza. Alizoea mshahara. Sasa elimu na ujuzi na uzoefu kazini umefika nini? Kikomo. Kwa jina la Yesu ninakutabiria, yasikukute kama yanayowakuta wanadamu wengine. Yasikukute kama yanayowakuta wanadamu wengine. Lazima mafanikio yako na ustawi wako uasisiwe na Mungu mwenyewe. Hautakuwa na kikomo. Hakuna kustafu Mungu akikubariki, sema amen. Mungu akikustawisha hakuna kustafu. Biblia inasema Mithali 10:4, atendaye kazi kwa mkono legevu huwa maskini, bali mkono wa aliye na bidii utajirisha. Kuna watu mikono yao imelegea legea, imetepea tepea, ni melegevu. Ni watu gani hao? Ni hao wanaotegemea elimu zao, ni hao wanaotegemea ujuzi wao. Kuna siku hutategemea tena ujuzi, kuna siku hutategemea tena elimu, hutategemea tena nafasi ulionayo. Hiyo nafasi itachukuliwa na mwingine. Hawa kama hawamtazami Bwana, kama hawaungojei utukufu wa Bwana, kama hawaitazamii nuru ya Bwana kuwajilia, hawa watakuwa watu walegevu siku zote. Wanaweza wakaonekana kama ni imara, wanapambana, lakini I want to tell you, huwezi kuwa imara ukiwa umefunikwa na giza. Huwezi kuwa imara ukiwa umefunika na giza, haiwezekani. Watu gani ambao wanaambiwa inuka ukaangaze? Ni wale ambao wanafanya kazi kwa bidii, lakini bidii ambayo inatokana na mkono wa nani? Wa Mungu. Kitu cha pili ni wale watu ambao wanakusanya wakati wa hari, wakati wa tabu, wakati wa kiangazi. Wana uwezo katika Bwana wa kukusanya mavuno katika kipindi ambacho mavuno hamna. Wao wana uwezo wa kutengeneza mavuno. Biblia inasema akusanyaye wakati wa hari ni mwana mwenye hekima, Mithali 10:5. Akusanyaye wakati wa hari. Ukienda kwenye King James Version unaikuta hii hari anazungumza ni summer season. Summer season ni kipindi cha kiangazi. Tunafahamu huwezi kulima kipindi cha kiangazi, lakini neno linasema huyu ambaye ana uwezo wa kutengeneza maisha mazuri kipindi kigumu, ana hekima ya Mungu, sio hekima ya ulimwengu. Katika huduma yake alitumia muda mwingi sana kufundisha wanafunzi, kwa sababu walishaponywa, hawahitaji tena uponyaji. So he was teaching them.
Alikuwa akiwafundisha.
Alafu akawaambia, nanyi mtaijua kweli, nayo kweli itawaweka.
The power of God inatembea mahali ambapo watu wanauelewa.
Nguvu ya Mungu
Mahali ambapo watu hawana uelewa, neno linasema, ewe mjinga, acha ujinga ili ufanye nini? Ujinga ni kutokuelewa. Kila itwapo leo nahitaji kuondoa ujinga kwenye akili yangu na kuingiza uelewa fulani every day in my life,
Kila siku katika maisha yangu,
kwa sababu ujinga unaua. Na Mungu anasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. So knowledge must be taught. Watu wanafundishwa maarifa. Huwezi kuchukua gari, hujawahi kuendesha gari, alafu unawasha gari, alafu unaweka gia, utajikuta umegonga. Lazima ujifunze kuendesha nini? Gari. Lazima ujifunze kila kitu. Yako mahitaji matatu. Mahitaji matatu muhimu ambayo yakiwa mikononi mwako ni hakika utainuka na utaangaza kweli. Kwa sababu tamko hili si kwa ajili ya watu wote. Yaani hili tamko maana yake Mungu anasema inuka ukastawi. Hili tamko Mungu anasema inuka ukafurahi. Hili tamko Mungu anasema inuka ukawe na afya. Hili tamko maana yake linasema inuka ukatajirike. Hili tamko maana yake linasema inuka ukapande cheo. Yaani hili tamko inuka uangaze lina maana kubwa. Lakini this announcement is not sent to everybody.
Tangazo hili haijatumwa kwa kila mtu.
There are specific people who have some qualities.
Kuna watu baadhi ambao wana sifa fulani,
Na hizi ni sifa. Hili neno linatimia kwa watu wenye sifa zifuatazo, ama watu ambao wamejua mahitaji ya kutendewa na Mungu. Kuna mambo ukiyakamilisha, God will encounter you.
Mungu atakuweka, Mungu atakutembelea.
God will visit you. Number one ni uwezo binafsi.
Cha kwanza,
Uwezo binafsi, personal ability,
uwezo wa kibinafsi
ambao unatafsiriwa kama ushujaa ama uhodari. Mungu anasema be courageous, be strong and be courageous.
Uwe shujaa.
Na mbili ni kibali cha Mungu juu yako. Haya ni mahitaji. If you want to rise and shine,
Kama unahitaji kuinuka na kuangaza,
you need to develop your capacity.
unahitaji kukuza uelewa wako,
You need to develop your ability
unahitaji kukuza uwezo wako.
ili uwe shujaa, uwe mtu hodari. Lakini jambo la tatu, majira sahihi. Kila jambo linafanyika kwa majira sahihi. Sio kila wakati ni muda wa kuangaza. Kuna wakati unapewa kuangazia eneo fulani. Eneo fulani unakuwa huna kigezo. You suffocate because you lack some qualities.
Kuna sifa umezikosa.
Kwa habari ya uwezo binafsi, nimesema ni ushujaa ama uhodari. Huyu ni mtu mwenye ujuzi wa tofauti na wengine. Mtu yeyote mwenye uwezo binafsi ni mtu aliyejitosheleza kuwa na skills, peculiar skills, ana ujuzi wa pekee. Wote wanaweza wakacheza mpira, ila huyu ana ujuzi tofauti wa kucheza mpira kiasi kwamba anahitajika na klabu ya Simba na Yanga. Ila huyu anacheza mpira, ataishia kuwa mchezaji mpira wa mtaani pale Moshono. An issue is different, peculiar skills, sio ujuzi, ujuzi wa pekee.
Utofauti, upekee, ujuzi.
Swala sio Filipo awe pastor, awe preacher. Filipo anatakiwa awe a very Different preacher among all preachers.
Awe ni mhubiri wa tofauti na wahubiri wengine.
Kama atakuwa ni mhubiri ambaye ni very common preacher, sio rahisi kuangaza.
Akiwa wa kawaida,
Unajua hata mshumaa unatoa mwanga, si ndivyo? Lakini angalia mshumaa unatoa mwanga wa kukusaidia kiasi gani? Hata balbu ziko na different nini ile unasema voltage. Kuna balbu ina voltage kubwa, ukiiweka hapa mwanga unakuwa mkubwa. For example this one. Tunahitaji balbu mbili tu zimekaa hapa, zinatoshea hapa usiku tukikaa zinatosha, hata uangushe chochote utaona. Kwa sababu this is a high voltage. Kwa hiyo ujuzi wa tofauti. Huyu ni fundi wa kujenga, ila ni fundi wa tofauti wa kujenga ramani yangu mimi ya tofauti, au ni fundi wa kawaida? Kama ni fundi wa kawaida ataiba mabati, ataiba misumari, ataiba mbao, ataiba simenti. Hebu angalia jirani yako, mwambie ujuzi wa tofauti. Lazima awe ni mtu anayefundishika ili kuongeza ubora wake. Huyu mtu mwenye uwezo huyu ni Mkristo huyu. Lazima awe na moyo wa ujasiri, mtu mwenye kuthubutu, sio mtu mwoga mwoga. Mi watu waoga siwataki hapa, maana mi siogopi. Nitakufundisha ili na wewe usiogope, ila nikiona ufundishiki toka kwenda, unifai. Maana unaweza ukanifanya na mimi mwenyewe nikaogopa kesho. Yaani nikikaa na huyo na mimi naweza kutishika nikafanya nini? Nikaogopa, nikawa muoga kama yeye. Maana chuma kinanoa nini? Kwa hiyo kama hichi chuma nikioga, hichi chuma kikikutana na mimi, kama kuna karoka oga oga hapa nilikuwa naikimbiza, ila sasa nimekutana na chuma muoga mwenyewe, yani ana masters ya uoga. Mimi nilikuwa na kacheti tu ka certificate, huyu ana degree 3 za uoga. Nikikaa naye huyu sasa atanipata degree moja. Nitakuwa muoga na muoga ambaye nimekuwa. Sema amen. Hatutaki watu wa namna hiyo. Lazima awe mkomavu lakini mwenye uzoefu. Lazima awe mtiifu na mnyenyekevu. Lakini lazima awe mtu mwenye maono ya pekee. Yaani uwezo binafsi, uwezo wa kuona, mtu ambaye ana vision. Unajua familia ambayo inakwenda mbele ni familia ambayo baba ana vision. Na familia ambayo ina amani sana sio familia maskini sana kama watu wanavyofikiri. Hivi kuna amani gani katika umaskini? Ni kutiana moyo tu. Yaani inabidi mvumilie, maana hiyo ndo hali yenu, si ndivyo? Kwa hiyo sasa kama mtakuwa mna mawenge, mawenge hayatabadilisha ile hali pale, si ndivyo? Kwa hiyo inabidi tu mkubaliane tu kuishi kwa amani, si ndivyo? Lakini wasikwambie kwamba nyumba ya maskini ndo ina amani sana. Akakwambia nani? Nyumba ya mtu mwenye nacho ina amani sana, maana wanapata kila wanacho kitaka. Nyumba ya maskini mswaki mmoja unaweza ukatumiwa miezi 6. Mswaki mpaka brush limekaa hivi, limegeuka hivi. Sabuni ile ya kuogea ile unakuta sabuni imekatika. Yaani vile kuna vipande vipande, yaani vile vipande vile vinatunzwa. Mwangalie jirani yako, mwambie hakuna amani kwa maskini bwana. Mkawe na maisha mazuri kwa jina la Yesu. Msipende umaskini, sema amen. Sema amen. Lazima muwe na maono ya kuondokana na umaskini, kuondokana na shida. Lakini huyu mtu mwenye uwezo binafsi ni mpiganaji hodari. Anajua kupigana kweli kweli. Nenda kamwangalie Daniel. Nenda kamwangalie Yusufu. Nenda kamwangalie nani? Daudi. Kama Mungu alionyesha kufurahishwa na Daudi, Esther, Martha, Mariam, Petro, Paulo, hakuangalia dhambi zao, hakuangalia maovu yao, ila alifurahishwa na wao. Basi mimi mwanadamu nina kitu cha kujifunza kwa Daudi. Daudi alikuwa na kitu gani kilichomvuta Mungu ili na mimi niumbe niwe nacho hicho, nimvute Mungu aje kwangu pia? Sema amen. Kwa sababu bila hivyo giza limetanda kila mahali, sintachangamka mpaka naondoka duniani. Hapana.
Nahitaji kuwa na raha, nahitaji kufuraha, nahitaji kusema hii ni siku ambayo Bwana ameifanya kwenye maisha yangu. Siku gani? Siku ya furaha, siku ya amani, siku ya kicheko. Na mimi nione zile karaha ambazo zimekaa na mimi miaka yote, nione zimesafiri, zimehamia upande mwingine, mimi zije vitu vingine ambavyo sijawahi kuwa navyo. Vitu gani? Amani, raha, furaha, changamko. Sema amen. Kwa sababu ya uwezo binafsi, aina hii ya watu wana thamani sana. Mtu mwenye uwezo binafsi ni mtu anayehitajika sana. Very potential person.
Ni mtu wa muhimu sana.
Very important person.
Ni mtu wa muhimu sana.
Ni mtu ambaye value yake iko juu. Let me tell you this.
Je, niwaambie hili?
Katika maisha tunayoishi, kuna mtu ambaye profile yake iko very down.
Ipo chini sana.
Very low profile.
Ipo chini sana.
Very low value.
Ana level ya chini sana.
Uwezo wako ndio unaoamua value yako. Usiwe muumini ambaye always you are thinking about going heaven, going heaven, going heaven, going heaven.
Unawaza kwenda mbinguni.
Yes, tumeokolewa ili twende kule. But before we go heaven, there is something to do here.
Kabla tujaenda mbinguni, kuna kitu cha kufanya hapa.
Something to show here.
Kuna kitu cha kuona hapa.
Something to present here.
Kuna kitu cha kiwakilisha hapa.
Lazima shetani apate adabu, afundishwe adabu kwa jina la Yesu. Lazima wachawi walie kipindi ambacho wewe unaishi hapa duniani. Sema amen.
Amen.
Lazima wale adui ambao walikutesa wale, lazima kabla hujaondoka hapa duniani wateseke mara mia zaidi yako. Sema amen. Sema yeah.
Yeah.
Niliteseka sana, nataka nione na mimi napata raha sana. Ni kibiblia. Sasa kuna sifa tano muhimu zinazoambatana na hawa watu. I call them courageous people.
Watu wenye ushujaa.
Strong people.
Watu imara.
Watu hodari, watu imara. Sifa kubwa tano. Sifa ya kwanza, wana mvuto. Ukishakuwa na uwezo unavutia. Yaani ukishakuwa na kitu tofauti unafanya nini? Unavutia. Kitu cha pili, hawa watu wana ushawishi. They are magnet.
Ni watu wanaovuta.
Wanavuta. Walikuja wachekeshaji hapa mwaka juzi, mwaka jana si mwishoni, aliwaleta Makonda hapa kutoka Kenya. Yaani wale watu wakishika mic tu hivi wakiongea tu unacheka. Wanavuta. Mimi nawafuatiliaga, nachekaga. Kuna muda na mimi nataka kucheka. Sasa unafikiri Biblia ukisoma unacheka? Kuna muda unahitaji kurefresh mind. Ukimsikiliza kijana anaitwa Leonardo si yule wa Tanzania hapa, yaani utacheka tu. Yaani wanavuta, ana kitu special. Kuna kijana mmoja yuko sijui nchi gani, sijui, I don't know the country. Anaitwa, nimesahau jina, ila something kama Cab. Yeye yuko kwenye TikTok. Kipindi cha corona, corona imepiga, alikuwa anafanya kazi kiwandani. Sasa hamna kazi na hamna kutoka nje. Kwa hiyo yeye akajifungia tu akaanza kurusha maudhui kwenye TikTok. Karusha maudhui, haongei. Anaonesha tu vitendo hivi na ana sura ngumu kiufupi. Ile sura ni ngumu, yani imekaa, yani kama ni chapati basi chapati iliyotengenezwa na mtu ambaye hajui. Kwa hiyo ile sura yake tu vile ilivyokaa akifanya hivi, yani unacheka. Jamaa anaingiza hela. Haongei. Alianza tu kidogo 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 kidogo, akawa na watu, akajikuta kwenye ile TikTok kawafikisha watu zaidi ya milioni 140 wanamfuatilia. Akawa namba 1 TikTok, akawa anamlipa hela. Mwaka 24 amelipwa zaidi ya bilioni 50 na TikTok kwa sababu tu ya kuchekesha. Ni kitu kidogo ila Mungu amempa. Alafu akajaribu, akafanya kwa bidii, akafanya, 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 akafanya. Akaona watu wanavutika tu wanakuja. Kwani Joti alianzaje kuchekesha?
Kwani yule aliye mzee Majuto alianzaje? Maana tunakumbuka mzee Majuto alikuwa anatembeaga shuleni. Mnakumbuka? Alikuwa anakuja, mimi nakumbuka Majuto alikujaga shule na wazee wengine wale, wengine wamekufa, wengine sio wako wapi. Walikuwa wanakuja wanatuchekesha. Lakini wanachekesha, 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 ndo wanapata hela, maisha yametoboa. Huyu dogo tukaanza gege gege gege, huyo katoboa. Bilioni 50. Alafu kuna mtu anang'ang'ana anatembea na madocument, utaona anatafuta kazi. Wewe unafikiri ukisoma ndo unakuwa na uwezo, unakuwa na uwezo. Uwezo unatoka wapi wa kusoma? Hapa uwezo binafsi ni kipawa, kipaji. Ndio maana nimesema a peculiar skill.
Mtu mwenye ujuzi wa kipekee.
Kuna mtu mmoja anauza vitumbua hapo mjini. Nilimchunguza nikaona huyu hatumii miti shamba, ndio maana nikawa nanunua. Maana mimi lazima niskani kwanza. Vile vitumbua navipenda mpaka leo. Tumbua ukila yani unasikia kabisa unakula na TV umomo ndani, unakula na makochi, unakula na kila kitu. Yaani unashiba. Tumbua hiyo. Anauza, usifanye mchezo hapo mjini. Muangalie jirani yako. Mwambie hivi, wewe unamtaka Yesu akubariki. Wewe una kitu gani ulicho nacho humu ndani? Una kitu gani special? Anyway, wana ushawishi. Hebu sema wana ushawishi. Sema tena. Sema tena.
Wana ushawishi.
Yaani wewe ndio unatakiwa uwe hivyo. Unatakiwa uwe na mvuto. Sawa, ili uvutie. Alafu unatakiwa uwe na nini? Ushawishi. Uwe sumaku unaweza kuvuta. Ukiona mpaka leo hujaleta mtu humu ndani, maana yake hivi vitu vile umefanya nini? Umekosa. Alafu uvihangaiki. Nina kibarua, Mungu atanisaidia. Tatu, hawa watu wamekuwa certified, wamekuwa approved, wameidhinishwa kwa kazi hiyo. Cristiano Ronaldo Mungu alimuidhinisha toka mbinguni, huyu atacheza mpira tu. Tyson aliidhinishwa na Mungu atacheza ngumi tu. Ndio maana unakuta hata katika uzee wake bado anapigana ngumi. Watu wanamcheka kapigwa, ila kapata bilioni. Kapata bilioni 40. Unajua bilioni 40 unafikiri mchezo? Kapata bilioni, kapigwa kweli lakini kapata hela. Kuna mtu Mungu amemtengeneza huyu atakuwa dereva bajaji tu. Yaani yeye kazi yake ni tuku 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 tuku. Yaani mpaka anazeeka yuko na bajaji, katengenezwa hivyo. Wewe unataka kutengenezwa katika namna ndogo hiyo? Niitikie basi, mbona nigomea au ni wale wale nini? Wewe Mungu amekutengenezaje? Yaani Mungu inabidi amuidhinishe. Filipo huyu kaidhinishwa kuwa preacher. Yaani hawezi kukwepa. Hakuna kazi nzuri nitaifanya mimi kama preaching. Yaani preaching gospel is my first job.
Kuhubiri ndo kazi yangu ya kwanza.
Siku nikiacha kuhubiri nikaenda kwenye biashara nikalegea hapa, si nitatoboa kule. Kwa nini? Sio kipawa changu. Mimi kipawa changu Mungu kaniandalia ni hichi. I am approved, sealed to preach the gospel.
Nimewekwa kwa ajili ya kuhubiri Injili, kwa ajili ya kuponya wanaoumwa.
To heal the sick. Mimi si compromise na magonjwa. Hebu punga mkono wako namna hii. Lakini huyu namba 4 ni rasilimali bora. Yaani wewe unatakiwa kuwa rasilimali bora. Na tano, huyu mtu ni hatima ya vizazi vingi. Hebu tuende kile kitabu cha Isaya 60. Mstari ule I believe mstari wa ngapi bwana? 13. Mstari wa 15.
Isaya 60:15.
Anasemaje?
Na kwa kuwa umeachwa na kuchukiwa.
Umeachwa na kufanya nini?
Na kuchukiwa.
Kuna mtu kaachwa, ndio ile nimesema yuko kwenye huzuni, yuko kwenye piki mbaya ya maisha yake.
Hata ikawa hapana mtu aliyepita ndani yako. Nitakufanya kuwa fahari ya milele, furaha ya vizazi vingi.
Umeona hiyo? Kuna mtu Mungu amemfanya kuwa hatima ya vizazi vingi. A joy of many generation.
Furaha ya vizazi vingi.
Mtu huyo na akae wewe. Ina maana Mungu akikufanya wewe kuwa furaha, faida ama utukufu ama kukufanya kuwa heshima ya vizazi vingi, ina maana kwanza utaishi muda mrefu zaidi ili uweze kuvipa faida vizazi vingi zaidi. Some people are coming to church.
Kuna baadhi ya watu wanakuja kanisani.
They are receiving the gospel.
Wanakuja kupokea injili.
But they are not transformed by the gospel.
Lakini hawajabadilishwa na ile injili.
They come to church.
Wanakuja kanisani.
They hear the gospel.
Wanasikia injili.
They are happy.
Wana furaha.
They receive.
Wanapokea.
But they are not transformed by the gospel.
Lakini hawajabadilishwa na injili.
Sasa kama huyu abadilishwe na injili, huyu ni mtu aina gani? Hayuko kwenye hili kundi. Sasa kama hayuko kwenye hili kundi, ina maana tusitegemee nuru kumfuata. Tusitegemee upako wa Mungu kufanya nini? Kumfuata. Kwa nini? He is not for that.
Hayupo kwa sababu hiyo.
Unajua Mungu hataki mtu anayejihurumia ama mtu ambaye ana sababu nyingi, unajua lelelelele, no, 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 no. Ndio maana anasema jikane, sacrifice yourself.
Jitoe kuwa dhabihu.
Na anasema if you don't sacrifice, you are not worthy to be my disciple.
kama hujajitoa kuwa dhabihu, Haujafanywa kuwa mtumishi wangu.
Yaani hustahili kuwa mwanafunzi wangu. Bwana Yesu asifiwe. Labda nizungumze kitu ili nihamie upande mwingine kuyasisitiza mambo. Hawa watu ambao wana mvuto, nitatolea mfano wa iPhone, simu ya iPhone. Leo kuna iPhone ya 16. Hivi nani ambaye atamani kuwa na simu ya iPhone? Nani ambaye atamani kuwa na simu ya Samsung yale ya gharama gharama yale? Everybody want it.
Kila mtu anahitaji.
Nani ambaye hataki kukaa nyumba ambayo ina malumalu? Nani ambaye hataki kukaa nyumba ambayo jikoni kuna kila kitu, makabati, si manini, ma everything, maumeme, ma AC, yani raha tupu. Everybody love it.
Kila mtu anapenda.
Nani ambaye atamani kesho kuwa na gorofa? Nani anataka gorofa jamani hapa? Hebu punga mkono kwanza tujuane. Wa magorofa oye!
Oye.
Sasa hivyo unatamani vitu vizuri. The same watu pia wanatamani mtu mzuri. Yaani wewe kuwa mtu mzuri is more valuable than vitu. Sijui naeleweka hapa. Yaani kama ni mdada, usiwe maumivu kwa wengine, uwe mponya maumivu wa wengine. People will love you.
Mungu atakupenda, watu watakupenda.
Nilikuwa naangalia kitu fulani kuhusu ndoa. Alafu anasema hata kama mmechukiana, lakini kila mtu lazima atimize wajibu wake. Mwanaume anaenda zake kazini ila kanuna. Mwanamke naye ameamka kanuna. Lakini mwanamke yuko responsible, anamfanyia mwanaume wake, anamvalisha nguo, anachukua pasi ile, anamfanyia hivi, ila watu wamenuna. Wamenuna, anamchana nywele vizuri. Yaani watu wamenuna, anamweka vizuri. Yaani sio kwa sababu mmekasirika basi majukumu unayafanya nini? Unayatekeleza, unayaacha. Sasa wakati unawajibika hivi, sasa mnaangaliana hivi. Mmenuna hivi. Mwisho wa siku mtajikuta mnacheka tu. Hebu mpe tano jirani yako hivyo. Mwambie haya maisha uwe furaha kwa mwingine. Yaani hata wakikasirika namna gani, kuna kitu ulichokipenda kwake kipo kwake daima, hakitoki. Hicho kitu hicho siku kikitoka ndoa inakufa. Ila kikiendelea kubaki hicho, hata akosee namna gani, namsamehe kwa sababu ya hichi. Sio watu wote wanacho huku duniani. Kwa sababu ya giza, nikwambie kitu, watu wengi hawana sifa hata za kuwa mume wa mtu, mke wa mtu. Wengi hawana sifa. Wengi hawana sifa za kuwa wafanyabiashara. Ndio maana ukuta anaanzisha biashara na kufa, hawana sifa. Wengi hawana sifa za kuwa wana vyeo. Ndio maana wakikaa hapo wanasababisha wengine wanaumia.
Hiyo imeeleweka hiyo. Unajua watu wenye ushawishi wanaongeza morali kwa wengine. Nilikuwa naangalia vitu natoa mifano tu ya kawaida. Wakati timu ya taifa inacheza kwenye michuano iliyopita, wale mastaa wengi hawakuwepo kwa sababu wananchi wenyewe walikuwa wanawazodoa, alafu wale wabobezi wa michezo walikuwa wanaona wameisha viwango, wainuliwe vijana. Tulikuwa tunashuhudia timu haifanyi vizuri. Kocha akafanya mabadiliko, watu wakashauri, waiteni we wakina Msuva, waiteni wakina Samatta. Walipoingia tu wale jamaa, kitu cha kwanza walichokuwa nacho ni kuwapa watu nini? Morali. Wakawapa watu morali, kuingia uwanjani checheche, ushindi. Imeingia chani, ina Tanzania imeingia AFCON nadhani. Yaani mtu mwenye ushawishi akiwepo mahali, watu wakiwa wamechoka, watu wanafanya nini? Wanachangamka. Ukawe wewe kwa jina la Yesu. Humu ndani ya kanisa letu tunahitaji watu wenye ushawishi ili wamfanye mtu mwingine achangamke. Uwepo wako usifukuze watu humu ndani. Niongelee hichi kipengele kabla sijahamia upande mwingine. Nimesema ni watu ambao wamebeba ubaadaye wa wengi, furaha ya vizazi vingi. Ina maana hawa kwa Mungu ni long term project. Yaani Mungu iko hivi, mwanadamu ni mradi wa Mungu hapa duniani. Lakini sio miradi yote ambayo inaanzishwa huwa inafanya nini? Inakwenda mbele, si ndivyo? Kwa hiyo hata kama ni mradi wa Mungu, unaweza huo mradi usiwe na mafanikio kwa sababu ya jinsi yule mtu mwenyewe anavyochelewa kujitambua na kujiunganisha na Mungu. Sasa mwanadamu lazima afahamu kwamba yeye alitengenezwa awe a long term project, mradi wa muda mrefu. Na ndio maana wale watu wa kwanza hapo mwanzo walikuwa wanaishi miaka 900, 800. Hakukuwa na utaratibu wowote wa kifo hapa duniani. Yaani kifo hakikuwa utaratibu wa Mungu. Kwa hiyo Mungu akatengeneza utaratibu sasa. Baada ya mambo yote kutokea akasema, from today,
kuanzia leo,
a man will live longer.
Mtu ataishi muda mrefu.
Ataishi muda mrefu kama atafuata njia zifuatazo. Akifuata njia hizi nikafurahi, nitampa miaka 70. Nikifurahi zaidi nampa 90. Nikifurahi sana anapewa ngapi? 120. Unajua kufa mapema ina maana yani ile siku umekufa ndo furaha, yani furaha uliyompa Mungu ndo imefanya nini? Ndo imeishia hapo. Mimi nataka nimpe Mungu furaha ili anipe kuishi miaka mingi. Ni pamoja na ustawi wako. Yaani pale ustawi wako unapogoma ndo furaha ya Mungu, yani furaha uliyompa Mungu ndo imeishia hapo. Kama unataka ufanikiwe zaidi, unahitaji kuongeza kiwango cha nini? Cha furaha, kumpa raha yeye. Mwenye masikio na asikie. Wewe ni mradi wa Mungu. Narudia tena, wewe ni mradi wa nani? Lazima uwe na mvuto, lazima uwe na ushawishi, lazima uwe rasilimali bora, lazima uwe umeidhinishwa. Tamani sana kuidhinishwa kwa kazi fulani. Mtu anayestawi na kuwa wa tofauti chini ya jua ana kitu cha tofauti ndani yake. Usiwe na vitu vingi ambavyo haviwezi kukufanya kuwa bora. Uwe na kitu hata kimoja kitakachokufanya wewe kuwa bora sana. Nitazungumza kwa habari ya kibali. Tega sana sikio ile eneo. Kibali maana yake ni Mungu upande wako. When you are talking about favor,
Ile kibali,
you are talking God On my side.
Unamwongelea Mungu akiwa upande wako.
Kibali maana yake ni muhuri wa Mungu. Yaani Mungu akigonga muhuri akasema ndiyo kwako, umeshaidhinishwa. Kwa hiyo kibali ni idhinisho la Mungu. Lakini kibali ni uwepo wa Mungu kwenye maisha yako. The presence of God in your life.
Uwepo wa Mungu kwenye maisha yako.
Yaani Mungu hawezi kukuridhia kama uwepo wake haujakuzunguka. You must be surrounded by the presence of God.
Lazima uzungukwe na uwepo wa Mungu.
You must be accepted.
Lazima ukubalike.
Lazima ukubalike na Mungu. Kwa hiyo Biblia inasema mtu mwema atapata upendeleo kwa Bwana. Mithali 12:2, mtu mwema anapata nini? Kwa lazima kuwe na quality. Lazima kuwe na sifa kwamba huyu ni mtu mwema. Huyu ni mtu mwenye uwezo. Kwa sababu ya uwezo ulio nao unapata upendeleo. Upendeleo ni kibali. Biblia inasema ndivyo utakavyopata kibali na akili nzuri mbele za Mungu na mbele za wanadamu. Mithali 3:4. Ndivyo utakavyopata kibali na akili nzuri, akili nzuri. Siku zote mtu anayekubaliwa na Mungu ni mtu mwema, mtu mzuri, mtu mwenye akili. Yaani mtu Mungu hajawahi kumpendelea mtu mjinga. Yaani mtu ambaye hana upeo hawezi kupendelewa na Mungu kwa kipi? Yaani Mungu anakupendelea wewe kwa sababu you have something special.
Una kitu cha kipekee.
Mungu anakuwa upande wako kwa sababu you have something different.
Kuna kitu cha tofauti unacho.
Mungu anakuwa pamoja na wewe kwa sababu you have something peculiar.
Una kitu cha kipekee sana.
Na hicho ulicho nacho you are given by him.
Umepewa na Mungu.
God has given you.
Mungu amekupa wewe.
Ndio maana anasema linda sana moyo wako, kwa sababu anajua ndani ya moyo ndipo kunapozalishwa vitu vizuri. Na let me tell you this.
Ngoja niwaambie hili.
Kibali ni matokeo ya mtu aliyejidisconnect from all evil, all bad, all evil, all bad.
Ni matokeo ya mtu
Akaamua ku reconnect.
Mtu amejitoa kwenye uovu akajiunganisha na wema wa Mungu.
To good, anajiunganisha na yale mema ya Mungu. One thing nataka niwaambie hivi. Kibali hakitokani na maombi. God favor me. God favor me.
Mungu nipe kibali.
No.
Hapana.
Kibali ni matokeo ya utakatifu. 85% maisha ya mtu yakiwa matakatifu, 15% ni akili, nguvu za mwili na bidii. Ila 85% ukiwa mtakatifu, kuna vitu wala hutahitaji kuomba sana ili vitu vitokee. Lakini kama 15% ndo utakatifu ulionao, alafu 85% ndo unatumia akili na nguvu, I tell you, you will struggle to see God. 85%
85% Lazima uwe mtakatifu.
you must be holy. Yani lazima ujidisconnect from all evil.
Lazima ujitoe na uovu wote.
Then you reconnect yourself from holiness.
Alafu unajifungamanisha na utakatifu.
Then from there,
kuanzia hapo
kuna mambo Mungu anayafanya. Ukishakuwa mwamba, ukishakuwa mtu bora, you have something in you.
Una kitu ndani yako.
Unahitaji kibali cha Mungu ili uweze kufanya nini? Kutoboa. You cannot prosper out of God's favor.
Hauwezi kustawi.
Huwezi. Nimekutana na mimi na watu ambao walikuwa na maisha mazuri, they are down.
Wapo chini.
God was not there.
Mungu hayupo hapo.
Nimekutana na watu, mimi nimewahi kuona mtu mimi ana maisha good, anaishi anavyotaka, safari ni ndege.
But now yuko chini, hana hata gari. Why?
Kwa nini?
Kibali cha Mungu hakipo. Yaani huwezi ukaprosper nje ya kibali cha nani? Utakuja kuaibika baada ya muda fulani tu. Kwa sababu mali na vitu vyote vinaweza vikapotea vyote. Unabaki wewe kama wewe. Ndipo nimesema arise and shine.
Inuka uangaze.
Inamhitaji mtu fulani, sio kwa wote. Lazima mtu apate kibali cha nani? Cha Mungu. Kibali cha Mungu lazima. Kama una kibali cha Mungu, nakwambia hivi, utasuffocate, utastruggle. I will come to talk about time and season.
Nitakuja kuongelea.
I'm teaching.
Ninafundisha.
Unajua ninapokuwa ninajiandaa na ibada, kuna muda natamani Bwana, kesho natamani niponye watu tu, nifungue watu, upako ushuke. Ila ninapokuwa kwenye maandalizi ananiambia no, Concentrate na hichi.
Hapana.
Kwa hiyo siku ya nguvu yake, kuna siku tu ananiambia leo hamna kujichosha kusoma somo wala kujiandaa na masomo. Pray, I want to heal my people tomorrow.
Nataka kuponya watu wangu leo.
Na hata nikitokea hapa sura yangu utaiona iko tofauti. Hapa saizi nimevaa sura ya kiualimu ili kumtengeneza mtu. Hivi tunaelewana humu ndani au nawachosha tu? Nawahubiria, nawafundisha au nawazuga tu humu ndani?
Tuhubiria na kutufundisha.
Eh?
Natufundisha.
Faida ya kibali. Unaweza kuingia lango lolote. You can enter any gate.
Unaweza kuingia katika lango lolote.
You can enter any house.
Unaweza kuingia katika nyumba yoyote.
Mtu mwenye kibali cha Mungu anaweza kuingia popote. Mtu mwenye kibali anaweza kupata chochote. Not only you can enter any house, any office, but you can get everything, anything you want.
Sio tu kuingia katika nyumba yoyote, katika ofisi yoyote, lakini unaweza kupata chochote unachokitaka.
What I can say, kibali nimesema ni disconnection and reconnection.
Ninachoweza kusema,
Kiingereza.
Kujitoa na kujifungamanisha.
Yaani Unajitoa upande wa yule wa kushindwa wa ibilisi, unajiingiza upande huu. Yaani wewe ukishajiingiza tu huku ndani, kibali utakipata. Lakini kibali ni utiisho. Kibali ni nini jamani? Hii ni faida. Kibali kinatiisha. Nimeombea watu, nimetabiria watu waliokuwa wanapata misukosuko kwenye kazi, namwambia hutafukuzwa, utapata kazi. Itakuwa 1 2 3. Mwingine anaenda kuomba kazi, baba tuko watu wengi kweli. Sasa you just go. Nenda, Mungu atakuwa na wewe. Akifika anatoboa. Yaani kibali kinamtiisha yule anayekufanyia interview, anajikuta anakupenda wewe kwa sababu una mvuto. Sema amen. Unamvutia. Sema haleluya.
Haleluya.
Kibali kinaharibu vizingiti vyote, vizuizi vyote. Yaani vyote vizingiti, uadui, vizuizi vyote vinapokea maelekezo yako. When you command them, they obey.
unapoamrisha Wanakutii.
Ukiwa na kibali cha Mungu, you can command anything.
Unaweza kuamrisha chochote.
Yesu alipoona upepo na umewatetemesha wanafunzi wake baharini, anaambia nyinyi mtakuwa waoga mpaka lini? Akaukemea upepo ukanyamaza. If you have a favor of God, you can command any environment.
unapokuwa na kibali cha Mungu, unaweza kuamrisha chochote.
Mazingira yote yanayoweza kujitokeza, when you speak they obey your voice.
Unapoongea Wanatii sauti yako.
Mungu akakujalie kwa jina la Yesu. Nasema akakujalie kwa jina la Yesu. Mpaka haya yanafundishwa hapa, manake this is the season.
Ni majira yake.
Haya ni majira ya kutembea na kibali cha Mungu. Kibali kinatengeneza ushindi kwenye shindano lolote utakaloingia.
We are living in a very competition world.
Tunaishi katika maisha yenye ushindani.
Very competitive. Yaani mahali popote utakapokwenda pana ushindani. Kuna mtu anataka hicho unachokitaka. You need the favor of God to win, to overcome.
Unahitaji kibali cha Mungu kushinda, kushinda.
Kibali pekee ndio kinakufanya uwe mbele ya wengine. Kila mtu anatamani awe mbele. Sasa nani atakayekuwa mbele ya wote? Ni yule mwenye kibali. Let me tell you, everyone
Yeyote yule
ana desire kuwa mbele. Yaani pale ulipo kuna mtu anapataka. Na ukilegalega tu, Biblia inasema afanye kazi kwa mikono iliyolegalega anapata nini? Kwa hiyo hata kama ulikuwa juu, ukilegalega tu utakuwa wapi? Chini. Na hii ninajifunza sana kwenye utumishi huu ndani ya kanisa letu la CCG. I must pray every day, every day.
Lazima niombe kila siku, kila siku.
Yaani I must pray. Tena sio kuomba kidogo, pray kweli kweli every day.
Lazima niombe kila siku.
Why?
Kwa nini?
Nikilegeza tu watanicheka. Nikilegeza tu shetani naye atasema tumekuweza. It's not easy to sacrifice.
Sio rahisi kujidhabihu.
Kibali kinakusukuma kuelekea kwenye mafanikio na matokeo bora. Kama kweli wewe ni msomaji, hata haya matilio tu ya leo ukienda ukakesha nayo mwaka mzima unatoboa. Kibali kinakusukuma kwenye mafanikio. Na kibali, kumbuka nimesema ni Mungu upande wako. How do you reconnect to God?
Unajifungamanishaje na Mungu?
Hiyo ndo kazi, ndo swali ulilo nalo. How do you reconnect to heaven?
Unajiunganisha vipi na mbingu?
Kwa sababu the day you succeed to reconnect to heaven,
Siku utaweza kujiunganisha na mbingu, unakuwa na kibali.
you have the favor. Unavutia. Let me teach you kuhusu muda na majira. Let me wind up.
Nimalizie katika hilo.
I have very important issue to tell you here.
Nina jambo la muhimu sana la kuambia.
Kitabu tunasoma wakati wote wala tutasoma. Ila tutasoma hii Isaya 60:24. Open there.
Isaya 60:24.
22, sorry. Ile soma hiyo 22.
Isaya 60:22. Biblia inasema mdogo atakuwa elfu na mnyonge atakuwa taifa hodari.
Okay, endelea.
Mimi Bwana nitayahimiza hayo wakati wake.
Mungu anayahimiza, yani Mungu anahimiza muda, anahimiza muda ukukute. Anahimiza mambo gani yatokea? Anasema mdogo anakuwa elfu, mnyonge atakuwa taifa hodari. You see that?
Unaona hilo?
Yani Mungu bado anampigania mtu wake, anatamani awe mtu hodari. Na Biblia inasema mjue Mungu, anasema wale mjue Mungu uwe na nini? Amani. Ndivyo mema atakavyo jiria. Kwa hiyo mtu ambaye amejiconnect na Mungu automatically mema yanamfuata. Ukisoma Mhubiri 3 ambayo tumezoea, anasema katika kila jambo lina muda wake, si ndivyo? Let me tell you this kwamba kila mission lazima iwe na movement.
Ngoja niwaambie hili.
Sijui Kiswahili cha movement, lakini kila mtembeo.
Mtembeo. Mtembeo.
Kila mission lazima iwe na mtembeo. Yaani utekelezaji ili ile mission iweze kutekelezeka. The Church of Jesus, this is the business of God.
Kanisa la Yesu Kristo. Hii ni biashara ya Mungu.
This is the project of God.
Huu ni mradi wa Mungu.
This is the mission of God.
Huu ni mpango wa Mungu.
Lazima kuwe na movement.
Lazima kuwe na
Lazima kuwe na mtembeo. Ili kila itwapo leo kuwe kuna hatua tunapiga. Tusiwe wale wale. Tusiwe vile vile kila siku. There must be a movement.
Lazima kuwepo na mtembeo.
Kwa sababu in a movement what we need to see is the success, better results.
Katika mtembeo, tunachotaka kukiona ni mafanikio.
Tunahitaji kuona matokeo na mafanikio. Every family must move forward.
Katika kila familia lazima isonge mbele.
Every family must achieve their goals.
Kila familia lazima wafikie katika malengo yao.
Familia haitaki kuishi kwenye nyumba ile ile kila siku.
They must change from one house to another house.
Lazima wabadilishe kutoka nyumba moja kwenda nyumba nyingine.
They must change from this car to another car.
Lazima wabadilike kutoka katika gari hili kwenda gari lingine.
They must change from this dressing to another dressing.
Lazima wabadilike kutoka katika uvaaji kwenda uvaaji mwingine.
They must change from this kind of meal to another kind of meal.
Lazima kubadilika kutoka katika aina hii ya chakula au mlo kwenda mlo mwingine.
Leo anakula chips mayai, kesho anakula ubwabwa, kesho anakula ugali, kesho anapiga ndizi nyama, kesho kutwa anasema hatuli chochote, tunachinja mbuzi tu, tunakula nyama. Siku moja nilienda kwa babangu mkubwa, sijakaa Umasaini, kwa hiyo sijui maisha ya huku kaskazini. Nilipofika kule nilichinjwa mbuzi, letwa mbuzi hapo, pikwa mbuzi, wekwa vile chomwa chomwa, weka. Sasa nafika pale na nauliza ugali uko wapi? Au zile ndizi ziko wapi? Anaambia hapa hamna. Yaani hapa tunakula hivi hivi. Unakula nyama mpaka unashiba. Mimi sijawahi. Nilikula nyama najilazimisha kushiba maana sijawahi. Nikaona kumbe ndio maisha. Kwa hiyo na mimi nimezoea, kuna siku nyumbani bana kula nyama tu, hamna kula chakula chochote, nyama tu. Mwangalie jirani yako, mwambie change your lifestyle.
Badilisha mtindo wa maisha yako.
Sasa kwa habari ya muda na nyakati, sio kila mission iliyo mikononi mwako inatakiwa ianze muda huo. Kila mission ina muda wake. Very important.
Ni ya muhimu sana.
Kila mpango una nini jamani? Una muda wake. Unaweza ukawa na mpango wa biashara, but je, huu ni muda sahihi wa kuanzisha hiyo biashara? Biashara yoyote inayoanza nje ya muda sahihi huwa haiendi. Kwa sababu in every beginning, there is a due season.
Katika kila mwanzo
Kuna muda uliokubalika kwa ajili ya kuanzisha hicho kitu. Na ndio maana kuna mtu anasema mimi nimeanzisha mahusiano, kila nikianzisha mahusiano anakufa, kila nikianzisha mahusiano anakufa. Yanakufa kwa sababu it was not the right time to engage into relationship.
sio muda wake sahihi kuingia katika mahusiano.
Anataka mahusiano ya ndoa, lakini Mungu akapiga hesabu huyu ndoa atakuwa nayo mwaka 2030, ila kaanzisha mahusiano 2000 na ngapi? 25. Sasa hii 2025 hayo mahusiano ni kweli, wakati ramani ya Mungu inasema ndoa yake ni 2030, mahusiano yake mchumba wake atakutana naye mwaka 2027. Huyu analazimisha 2000 na ngapi? 25. Hamna kitu kitatokea. Mwangalie jirani yako, mwambie mfano huu tu unatosha. Kwa hiyo kama Mungu alikushaandaa ukutane na mchumba wako mwaka 2027, huyu utakayekuwa naye 25 leo sio wako. Kwa hiyo lazima mtaachana tu. Angalia jirani yako, mwambie hapo vipi? Na ndio maana mwanadamu bila Mungu hawezi. Hata mimi nimewahi kufanya vitu vingi tu vimekufa. Kwa nini? Haukuwa muda sahihi. Sasa kungoja eti umekaa tu hivi unangoja muda sahihi. Unajua nini, nataka uvumilivu. Kama Mungu hatakusaidia huwezi. Huwezi. Ndio maana unakuta hata mwanamke pale anapika chakula, anapika chakula, lakini kuna muda anasikia chakula anachokipika kitamu, anakionja kibichi, lakini anakionja hivyo hivyo. Sio muda wa kula, lakini inabidi afanye nini? Aonje. Kwa hiyo kuonja kunaruhusiwa, sema amen. Iko hivi. Ili muda uonekane ni sahihi, kitu cha kwanza lazima huyo mtu awe na package zote.
Lazima uwe na vifurushi vyote.
Lazima awe ni mtu ambaye amewezeshwa, ana uwezo. Tunarudia kule nimetoka. Lazima huyu mtu awe na nini jamani? Awe na uwezo. Inawezekana wewe uliopo hapa sio type ya mtu unayetakiwa kuhubiriwa injili hii. Flesh. Ipo siku Mungu atakugeuza utakuwa type ya kuhubiriwa injili. Kwa sababu there is no way.
Hakuna namna.
Hakuna kupepesa pepesa injili ndani ya kanisa. Lazima injili ya kweli ifanye nini? Inyooke namna hii. Lazima, yani ili majira Mungu alazimishe muda uje, kitu cha kwanza kinatakiwa kionekane ni nini? Ule uwezo. Na kitu cha pili ni kibali. Hivi vitu viwili ndio vinaamua muda. Listen to me very careful.
Nisikilize kwa umakini sana.
Anyway, naweza kana hili neno nisikize kwa makini umelizoea.
Niseme tu nisikilize. Kitu gani kinachoamua muda?
Uwezo.
Ni uwezo na nini?
Kibali.
Kama ni Mungu ndo anakuandalia njia, alafu hivi vitu vyote huna sifa, muda unasogea mbele. Kwa hiyo mtu ambaye anawahi kuwa na uwezo mapema, anawahi kujiconnect na Mungu vizuri mapema, muda unakuwa mapema pia. Hakuna kuchelewa. I will give you this example.
Nitakupa mfano huu.
Yesu toka amezaliwa, malaika alikuja akamwambia Mariam, utazaa mtoto kwa uweza wa nani? Wa Roho Mtakatifu. Na akasema huyu mtoto anakuja kuwa mwokozi. Hata Yusufu alipotaka kumwacha mke, malaika alitokea akamwambia hapana, ni uwezo wa Mungu mwenyewe ndio umekuja. Lakini hebu muangalie huyu Yesu alivyoishi. Alihitaji kukaa duniani miaka 30, 30 years.
Miaka 30.
Without healing anybody.
Bila kumponya mtu yeyote.
Without doing any miracles.
Bila kufanya miujiza wowote.
Without preaching.
Bila kuhubiri.
30 years.
Miaka 30.
Hebu fikiri miaka 30. Anajua kabisa mimi sio binadamu kama binadamu wengine. Mimi ni Mungu. Lakini yuko pale, anaenda chooni, anaoga, anafanya kazi za useremala, wala hakujitambulisha, jamani mimi ni mwana wa Mungu. No, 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 no. Yaani hakuthubutu kusema popote mimi ni mwana wa Mungu, ilibaki kuwa siri ya familia. Ila kuna vitu alikuwa akivifanya watu wanashangaa. Sasa huyu mbona mtoto wa tofauti? Huyu mbona kijana wa tofauti? Ila hajajionyesha kwamba mimi ni mwana wa nani? Hakujiita popote mimi ni mwana wa Mungu. Alisubiri muda sahihi wa kujiita yeye ni mwana wa nani? Miaka mingapi? 30. Mwangalie Yusufu toka ameota ndoto mpaka ile ndoto inakuja kutimia miaka 13. Inawezekana kabisa una mawazo sahihi ya biashara, una mawazo fulani ya maendeleo, una mawazo fulani ya kuwa na maisha mazuri, lakini hayo mawazo sio kwa sasa. Yanangoja vitu vingapi? Uwezo, kibali. Siku utakapoyachukua hayo mawazo ukaingia sio mahali ukakopa hela, jamani nina mawazo naomba milioni 5 niweze kuyafanya mawazo yangu yawe hela, ile hela inafanya nini? Inapotea. Mwangalie jirani yako, mwambie hapo vipi? Ndio Mungu anasema wanangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Wako tu liko anaamini akilia masaa 6 akitoka hapo Mungu kamsikia, kesho mambo yanaenda. Wapi? Ongeza uwezo. Na uwezo ni kujifunza, kusoma. Lazima wawepo walimu wanaofundisha. Ukisoma vizuri neno linasema Mungu akatoa wengine wawe mitume, wengine manabii, wengine walimu. Kwa nini walimu? To teach the people.
Kuwafundisha watu.
Hata kama nitatoa unabii hapa wa namna gani, kama hamfundishi ule unabii hautawasaidia. Kwa sababu even prophecy, you need to have a knowledge how to walk with the prophecy.
Unahitajika kuwa na ujuzi. Ni namna gani ya kutembea na ule unabii.
Sio kila unabii unaoachiliwa unatimia. Kuna nabii nyingi zinafia njiani. Kwa sababu gani? Kwa sababu huyu mtu aliyepewa unabii hana uwezo wa kutembea na ule unabii. Anyway, let me give you this. Mambo muhimu manne haya. Mungu akusaidie katika hichi ambacho nitakwambia. Yaani ili muda, yani unapokuwa sasa huu ndio muda, sawa eh? Kwamba sasa umeshafikia vile vigezo viwili, una uwezo alafu una nini? Una kibali. Si ndio ukishakuwa na uwezo na kibali ndio Mungu anakuambia simama ukaangaze. Ina maana Mungu hawezi kukupeleka kwenye vita kama huna uwezo wa kwenda kupigana. Sasa sikia vizuri kwamba sasa kila kitu kimekaa vizuri, ndio muda wako wa kutoboa. Ndio wewe sasa nimekwambia arise and shine. This is your time.
Haya ni majira yako.
Okay, listen to me.
Nisikilize.
Siku zote moja, mambo huwa yanafanywa magumu. Yaani unapokuwa ni muda wako, kuanzia ile siku ambayo ndio muda ndio wa kwako, mambo yanafanywa kuwa magumu na yasiyowezekana.
Mbili, tafafanua kidogo hiyo, muhimu sana. Kuzimu inachukua uangalizi juu yako ili wakudhibiti. Yani from that moment, kuzimu inachukua nafasi ili wakushughulikie, wakudhibiti.
kuanzia wakati huo
Tatu, ule umuhimu wako na uwezo wako na ujuzi wako na hekima ulionayo ndio wakati wake wa kuwasilishwa. When are you presenting your strength?
Wakati unapowakilisha nguvu zako.
Unawasilisha uwezo wako unapokuwa ni muda, ni majira sahihi kwa ajili yako. Now present what you have.
Unaweza kuwasilisha ulicho nacho.
Na mwisho, mbingu nayo inataka kujivunia kuhusu huyo mtu. Nikifafanua hii ya kwanza, yani ukishaitwa kwamba huu ndio muda wako, kuanzia ule muda shetani anatuma mawakala wake wakufuatilie. Iko hivi, siku ambayo umepata mimba, yani siku uliyopata mimba, ile wiki ya kwanza, ya pili, ya tatu, kuna kuwaga na hali tofauti inatokea kwa mwanamke, si ndivyo jamani wa mama? Mwezi ule wa kwanza wanaita mimba changa, mara uno hivi, mara hivi, mara hivi, mara kutapika, mara unasikia, kuna mtu anasikia mpaka harufu ya kula chura, yaani anatamani akute vyura atafune maembe mabichi, udongo. Ndivyo hivyo hivyo. When it is your time, mambo yanafanya nini?
inapokuwa ni majira yako,
Yanabadilika, yanafanywa kuwa magumu, yanafanywa kuwa hayawezekani. Wanataka nini mbinguni? Wanataka waone, si wamekupa uwezo? Si kibali cha Mungu kiko na wewe? Tumesema kibali cha Mungu kina, ukiwa na kibali unaingia lango lolote. Sasa lango linafungwa, unatakiwa uingie. Mambo hayawezekani, unatakiwa uyafanye mambo yafanya nini? Yawezekane. Sijui naeleweka humu ndani.
Amen.
Au watu wanaomba mvua isiendelee kunyesha. Yaani mambo hayawi mepesi, yanakuwa nini? Yesu alipozaliwa, kitu cha kwanza tu Farao alitaka, Herode alitaka kunyonga, ilibidi akimbilie Misri. Okay, hebu angalia ile siku ambayo ndo Yesu anaanza kazi. Yesu alifunga siku ngapi? 40. Alijaribiwa mara ngapi na shetani? Yaani siku ambayo ndo majira ya kuanza project, majaribu ya shetani yanakuja. Mwingine atasema, unajua nilitoa na sadaka, nilipeleka na mbegu kanisani, unajua nilitoa na malimbuko. Vyovyote utakavyofanya, yaani atakayokulinda sio malimbuko, ni uwezo ulio nao, kibali ulicho nacho na namna unavyoweza kutumia uwezo wako.